Tuko hapa kuendesha mafunzo ya usalama na usafi wa chakula, lakini pia na utambuzi wa majanga na jinsi ya kudhibiti majanga hayo. Kwa Kiingereza inaitwa HACCP, Hazard Analysis Critical Control Point. Mafunzo haya yameendeshwa kuanzia Jumatatu tarehe 9 mwezi huu wa 5 mpaka leo tarehe 13 mwezi wa 5 2022. Lengo la mafunzo haya ni kuwasaidia wajasiriamali wanaosindika vyakula kujua kanuni na miko ya usindikaji, ili mradi vyakula wanavyoviandaa viwe salama na visiweze kuwadhuru walaji, na mwisho wa siku ili waweze kupata uthibitisho wa bidhaa zao kwa maana ya nembo ya ubora kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS. Wanufaika wa mafunzo haya wako 27. Miongoni mwao wamiliki wa viwanda wako 9 na 18 ni wafanyakazi wa viwanda husika. Kawaida shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo nchini Tanzania SIDO tunatoa mafunzo aina mbalimbali, lakini baada ya kutoa mafunzo huwa tunatoa vyeti kwa wahitimu. Kwa hiyo leo pia wahitimu wetu tutawapa vyeti vya kuhitimu mafunzo haya tuliyokuwa tunayafanya kwa muda wa siku 5. Rai yangu kwa wale ambao wamehitimu mafunzo haya na kupewa vyeti, hii elimu walioipata kwa muda wa siku 5 waende wakaifanyie kazi, wakazingatie kanuni, miko na utaratibu wa kusindika chakula ambacho ni salama. Na mwisho wa siku lengo la mafunzo haya ni wao kuweza kupata uthibitisho wa ubora wa bidhaa zao
Tumekuwa na wiki ya mafunzo kutoka SIDO yaliyofanyika hapa Mugumu. Kimsingi SIDO kwetu sisi ni walezi kama wajasiriamali tunaochipukia, na mafunzo haya yamekuwa na umuhimu mkubwa sana kwetu kwa sababu yametuongezea maarifa ambayo yanaenda kutusaidia kusindika bidhaa zetu kwa namna ambayo zitakidhi vigezo na viwango vinavyotakiwa. Kilichonisukuma zaidi kuwa organize wajasiriamali wenzangu ni kutaka kupata mafunzo haya ya usindikaji wa vyakula yatakayotuwezesha kukidhi mahitaji kwa ajili ya kupata cheti cha TBS kwa maana ya ubora wa bidhaa zetu ili ziweze kupenya katika soko kwa upana wake, kwa sababu zitakuwa zinakidhi viwango vinavyohitajika.
Sisi tumefurahi kupata mafunzo haya kama sisi wajasiriamali wadogo kwenye viwanda vidogo vidogo, maana kuna mafunzo ambayo tulikuwa hatuyafahamu.
kwa ajili ya kukamilisha taratibu. Na mafunzo yenyewe yanahusu usafi na usalama wa vyakula.
Kwa mfano, hatukujua maana ya nini, maana ya SIDO. Kumbe tumegundua shirika la SIDO linatusaidia sisi wafanya wajasiriamali wadogo, yaani ni shirika la kusaidia viwanda vidogo vidogo kama sisi kazi tunayoifanya sisi ya viwanda vidogo vidogo. Sawa. Alafu tumegundua kwamba tunapofungua hivi viwanda ni lazima tufanye nini?
Na lengo hasa kubwa sasa pana ni kuhakikisha tunamlinda mlaji
Tuelewe mfumo wa kukiandaa kile kiwanda kikaeje. Unaona? Hasa katika majengo.
mpaka haya mafunzo ya kwamba mlaji asiweze kudhurika kwa namna yoyote kutokana na kutumia bidhaa yake au bidhaa ya mjasiriamali.
Pia tumegundua hivi katika kusindika vile vyakula vyetu inatakiwa tuwe wasafi na mazingira yetu yaweze kuwa safi.
Kwanza kinapunguza ugomvi na serikali, kinapunguza ugomvi na wafanyakazi wake, kinapunguza ugomvi na wateja. Kwa hiyo kama wewe unaona kwamba hiki kitu si muhimu kwa sababu wewe ni mkurugenzi na una pesa, huwezi kufika katika mafunzo kama haya, unakuta wewe unapotea kabisa. Tena huwezi kufanya kitu kilicho bora na kitu ambacho kinaweza kufanya ukaanza kukuza mtaji wako. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mwezeshaji Kwa hili jambo ambalo mmetenda katika wilaya ya Serengeti. Labda nijitambulishe, mimi naitwa Marwa Vitalian Chacha. Mimi ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wilaya ya Serengeti na niko kwenye chama ambacho kinaitwa TCCI. Hizi ni Tanzania Chambers of Commerce, Industry and Agriculture. Hiki chama watu wanakiona juu juu, wengine hata wakurugenzi wa sehemu fulani ukiwaambia ingia kwenye hiki chama anakidharau, lakini hiki chama ni kitu moja bora na ni kitu moja kizuri, na mikakati iliyopo kwa muda huu ambayo tayari tumeshaenda semina, tumeelekezwa ni kwamba mfanyabiashara yeyote yule ni lazima awe na chama. Usipokuwa na chama, ina maana kwamba wewe hutaki umoja, hutaki ushirikiano. Sasa kama hutaki ushirikiano, wewe unajiita ni mfanyabiashara, biashara ya nani? Lakini inawezekana wewe ukatoka huko na hasira ambayo usingeweza kuidhibiti, ukaingia sehemu ya serikali na serikali inahitaji haki yake, wewe unaanza hasira zako. Lakini ukiingia kwenye chama, ukishawaelewesha, basi mnazungumza, mnaafikiana, basi wanakuwa wawakilishi wako katika ile sehemu ambayo unalalamikia. Mafunzo haya yamewapa ujuzi wa hali ya juu.
Kwa kweli mimi kwa upande wangu nadhani na kwa upande wa serikali ya halmashauri ya wilaya ya Serengeti tunashukuru sana, kwa sababu unajua wajasiriamali huwa ni ndio injini ya kuwezesha maendeleo ya wilaya, kwa maana kwamba hata sisi serikali ndio wakala wetu katika kupata mapato. Nadhani mnajua hilo. Sasa huwa tukiona hivyo mnawezeshwa na tunajua kabisa mnaenda kufanya maendeleo makubwa na kipato kitaongezeka cha kwenu, lakini vile vile na kuiwezesha serikali kupata kipato.